Kama mnamtaka mlipe milioni 50 na mje na mwanasheria wenu. Nikamwambia Maliki, amekuwa hayo tena.
Kitu ambacho wanataka kukisikia apate mrejesho wake.
Mm.
Mrejesho aliotaka.
Mimi nataka mrejesho ule wa yule dada ambaye yeye alikuwa hana mtoto, akachukua mtoto wa shoga yake akampeleka kwa bwana yule mwanajeshi, mtoto akawa analelewa Dodoma. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tujue mrejesho, je, yule mtoto alirudishwa kwenye familia yule bibi yake mzaa mama au amebaki kwa mwanajeshi?
Nafikiri tena ili jambo jana tuligusia, nikapenda nimepata message nyingi na simu nyingi, watu walikuwa wanataka kujua kuhusiana na hili tukio.
Wanazengo hao.
Sasa kwa ufupi tu, labda kama mtu amelisikia kama amelisahau au hajalisikia kabisa, ni kwamba kuna mabinti wawili walikuwa mashosti.
Mm.
Mashosti wale mashoga na nini.
Mhm.
Binti moja kama amepata ujauzito. Kwa hiyo alipopata ujauzito akawa amejifungua mtoto. Alivyojifungua mtoto huyo, sasa mtoto sijui hakuwa na baba au baba ilikuwaje sijui, lakini yeye akawa amepata mtoto huyo wa kiume. Na yule mtoto akawa anasaidiwa kulelewa nyumbani kwao, yani nyumbani kwa kina huyo binti.
Mm.
Lakini wakati wa ushoga wao, ushosti, huyo shosti mmoja yeye ambaye alikuwa hajapata mtoto akamwambia mwenzie kwamba yeye amepata bwana, lakini amemdanganya huyo bwana kwamba yeye ni mjamzito. Alimwacha akiwa mjamzito kwa sababu huyo bwana kwa kipindi hicho alikuwa yuko safari. Akamwambia kwamba nimemwambia bwana mimi mjamzito, bwana kaondoka, nimemwambia kwamba ameniacha na ujauzito. Kwa maana hiyo wakawa wanatumia picha za yule mtoto wa shoga yake kumtumia bwana picha za mtoto ndo huyu.
Mm.
Alafu sasa yule mtoto ni mweupe na huyo baba ni mweupe. Mtoto wako ndo huyu, mtoto wako wa kiume. Kwa hiyo kila hatua yule mtoto anavyoenda yule baba anatumiwa picha. Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo anamwambia kwamba muache. Kwa hiyo bwana akawa anatuma lakini pesa za matumizi za mtoto. Kwa hiyo akituma anatumia yeye yule hana mtoto.
Mm.
Lakini yeye na shoga yake la kwa umoja.
Wanaelewana wenyewe.
Wanaelewana yeye. Na sio kama labda alikuwa ampe shoga yake kidogo anampa nini cha kulea mtoto kwa sababu macho kuona.
Mm.
Kwa hiyo imeenda mpaka yule baba karudi. Kwa hiyo baba kurudi, baba anataka mwanae awe naye yeye amsomeshe na nini.
Ndio.
Ehe, kwa na ndio maana mwongezi walikuwa wanakubaliana kwamba ukija mwanao utamchukua na nini kwa ajili ya kumsomesha.
Mm.
Lakini kumbe anamdanganya, mtoto ni wa shoga yake. Kwa baba alivyorudi wakakubaliana na shoga yake kwamba tumpe, mwache mtoto akasome.
Mm.
Tumkubalie tu amchukue aende akamsomeshe mtoto na nini.
Mm.
Basi sawa. Wakakubaliana. Baba yule alivyokuja akamchukua kweli mwanae. Na yule msichana kule kwao akasemaje sasa, mama mzazi wa mtoto akamwambia nyumbani kwao kwamba mtoto anaenda kwa babake kusoma.
Mm.
Kwao wakakubali kwa babake kusoma.
Ndio.
Mm.
Haya, kwa hiyo akawa mtoto ameondoka kwa kipindi kirefu yuko na huyo mwanaume ambaye sio babake wala hawaingiliani kwa chochote.
Mm. Na wewe mwanaume lakini hajui.
Hajui, yeye anajua kwamba ni mtoto wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo imeenda yule msichana bado anaenda kupata huduma zake kwamba mtoto anaye mama mtoto akipiga simu nimeumia, katumiwa hela. Na homa katumiwa hela. Na hiki katumiwa na yule baba. Akijua si baba mtoto wangu, nani mama mtoto wangu, maisha yanaendelea.
Mm.
Sasa ikaja kutokea mama mtoto akaumwa. Umeelewa? Kaumwa sana. Mwenyewe na hisi akaona kabisa kwamba hatopona. Kwa hiyo wakati anaugua nyumbani kwao akawaambia mama yake na ndugu zake, jamani, mwanangu anayejua alipo ni fulani, lakini mwenyewe kabla sijafa nataka mtoto wangu aje.
Ndio.
Mpigeni simu fulani amlete kwanza mtoto wangu.
Watu ndo wanashtuka.
Watu wanashtuka, huyu mtoto anasema anajua mwanangu alipo, kwa hiyo mwambieni.
Si yupo kwa baba yake huyu.
Kwa hiyo yule msichana akawa kila akiambiwa, akipigiwa simu, wewe mwenzio anamtaka mwanae, andudu andada, mwenzie anamtaka mwanae, atamwambiaje sasa yule baba kwa kipindi hicho na mtoto yuko shule? Kwa hiyo imeenda mpaka yule msichana akafa, mama huyu mtoto akafariki. Kwa hiyo alivyofariki sasa, lakini neno lake kubwa mwenyewe mpaka anakufa, mtoto wangu jamani, anajua fulani alipo. Yaani anamtaja huyo shoga yake. Huyo mtoto inabidi aje kuangalia kaburi la mama yake, lazima aje ajue ukweli kwao ni wapi, kwa nini umemdanganya mtoto hivi na hivi.
Mm.
Maisha yanaendelea, miaka inaenda na mtoto anakuwa.
No?
Huku na huku toa huyo baba ikabidi atoe. Lakini pia ikabidi watu wenyewe waanze, anaitwa nani? Ikabidi watu waanze kufuatilia kwenye mitandao. Unajua siku hizi ukimtaka mtu anaitwa fulani fulani, unaweza tu ukasearch ukabahatisha ukampata.
Mm. Kiingia ukabahatisha.
Kwa hiyo katika huku na huku, katika harakati za kuangalia kwenye mitandao bwana, kweli yule baba wakamuona. Na kilichofanya wajue kama ni yeye kweli ndio hilo jina na nini, ni picha ya yule mtoto wao. Baba kamposti kweli yule mtoto kwenye ukurasa wake wa Facebook.
No.
Na wanafanana kweli, na hizo comment watu wanavyomwambia sijui pacha wako, sijui kopi yako, sijui nini, mimi si niliingia huko nikaona. Yaani watu wanamwambia yani kweli na wamefanana, unajua.
Mm. Mm.
Na wewe tena.
Sijui ile rangi ehe. Kwa hiyo sasa ni haya mambo haya. Kwa hiyo yule baba yule mtoto yupo yani kwenye ukurasa wake wa Facebook kamweka. Wakasema ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Kwa hiyo sasa ndo akamuingilia huko, ndo DMC, ndo kufanyaje kutafuta namba, ndo kumpata yule baba kumueleza ukweli. Kwa hiyo baba katika harakati za kueleza ukweli, yani kwanza kukubali imekuwa ngumu kwamba hicho anachoambiwa ni cha ukweli, yani hakimuingia akilini, kwa sababu mtoto huyo siku zote alikuwa akimlea kwa mapenzi akijua kwamba ni mtoto wake.
Na kaambiwa na huyo mpenzi wake na huduma katoa tangu ujauzito.
Na kaambiwa na mpenzi wake sana tangu mjamzito, tangu mtoto mdogo mpaka anarudi anamchukua mwanae anaenda kuishi naye mwenyewe. Yani imekuwa ngumu, na lakini
Yaani wao make movie ngumu sana.
hiyo movie yani ngumu.
Mm.
Mambo ya kutisha kabisa.
Kabisa.
Sijui watu wanakuwa wanafikiria nini eh?
Au wanakuwa hawajui kama mwisho unaweza ukawa huko.
Wanaona kama
Yaani ni watu ambao wanawaza pengine kesho tu litaisha. Kumbe jambo linaenda. Inafika hatua sasa linapokuwa kubwa, lili limefika katika hatua ambayo walikuwa hawawezi tena.
jambo kubwa.
Lishakomaa.
Limekomaa. Na limekomaa kweli kweli, na yule baba amekomaa.
Mhm.
Sasa pamoja na kukaa na kuelewana na ndugu wa wenyewe wa damu wa yule mtoto, kumweleza ukweli kwamba huyo mtoto sio wa kwako, huyu mwenzio, huyu mwanamke wako alidanganyana na mamake huyu, huyu mtoto ana babake, huyu mtoto sisi ndo wazazi wake na nini. Yule baba ameonekana kutokuelewa. Mara akasema kwamba basi sawa, ndio kwa sababu alivyokuwa vile hataki, wakamwambia basi sisi tunachotaka huyu mtoto ajue tu kwao. Yani aje aone bibi yake, aone wajomba zake, aone mama zake wadogo, yani aone tu ndugu zake, aje tu hata likizo, kwa sababu na wenyewe wanamtamani mtoto wao aje na kuondoka basi.
Mm. Mm.
Sawa nitamleta. Ndio baba alikuwa anasema nitamleta shule zikifungwa nitamleta, lakini shule zinafungwa mid term, sijui likizo kubwa, mtoto yule haletwi. Bado anaendelea kuwasiliana naye kwamba wanamtaka huyo mtoto, lakini afanye nini? Haleti. Mpaka ile jambo limekuja kwenye keka usina, tunakumbuka Tumetoa hapa nani, lakini wewe mtoto wa baba hataki kufanya nini?
Mm.
Kumtoa. Mpaka leo hii tunavyozungumza, likizo hii inaisha mwezi wa 12, wewe baba kutoa mtoto hataki. Sasa nimezungumza na bibi kutaka kujua walipofikia.
Wapi?
Wakakaa kikao na mtoto wangu na mdogo wangu, akasema huyu mtoto kama mnataka akaone kaburi la mama yake, onyesha simtaki tena. Wakamuuliza kwa nini kaburi la mama yake, sijui kama mama yake amekufa, lazima ajue kama mama yake amekufa, kwani kuna ubaya gani? Akasema sitaki tu, mtoto anakuonyesha kaburi la nini? Nani wakawaambia, lakini ndio mama yake ndio kafa, aonyeshwe kaburi. Akasema simtaki tena. Akaambia hamna shida, basi kama mtamtaka sisi tutamchukua, tutamsomesha, tunamuomba mtoto. Ile likizo ya mwezi wa 6 ndio mtoto akawa aje mwaka huu mwezi wa 6 yeye. Tukampigia simu akasema hayupo, kasafiri. Tukaja sasa hii tena juzi ndo nikamwambia jamani, shule sasa hivi imefungwa, likizo kubwa, hebu mpigieni yule baba, muulizeni vipi, nyie ndio mlikaa naye kikao, muulizeni vipi nani mtoto wangu Maliki. Akampigia simu asubuhi tu, akampigia akamsalimia, akasema jamani, naona mnanisumbua sana, huyu mtoto kama mnamtaka mnipe MILLION 50 na mje na mwanasheria wenu. Nikamwambia Maliki, amekuwa hayo tena, MILLION 50 ya nini? Kwani tulimtumia mtoto sisi ndio tulimpa?
Haya, baba mtoto kabadilika, anataka MILLION 50.
Mm.
Gharama za kumtunza mwanzo mpaka alipofikia.
Tena aende na mwanasheria.
Alikuwa anamsomesha eh?
Hey, we mtoto anasoma shule
Anasoma
Shule nzuri.
nzuri.
mzuri, yeah, analelewa vizuri huko na huyo baba ambaye sio babake, hana udugu naye, hana nasaba naye, wakajisemea wenyewe hata kidogo. Bibi anaendelea kuelezea.
Sasa hivi atakuwa anaingia kama na miaka 12, kwa sababu ndo anaingia darasa la 7 sasa hivi. Hii nani hii mwakani sasa hivi 2003 23 anaingia la 7. Sema kwa tunamtaka mtoto tuseme na msichana tuende na mwanasheria wetu. Yaani kwa sababu kwa gharama alizomlea nafikiri. Nahisi kitu kama hicho. Yaani mkoba yani anataka kufidia hizo gharama za kumlea.
Au mama mpaka sasa anaamua sasa kama vipi sheria imsaidie. Ikiwezekana ustawi wa jamii waingie, anataka kwenda mpaka kwa waziri kwa sababu anaona sasa huyo baba anataka MILLION 50 sana. Hapa vigezo vigumu.
Wewe Gea ulisemaga utampigia vile yule baba?
Nani? Yule baba hapo kesi simu yangu mimi.
Ulimpigia? Tumpigie basi wiki ijayo tuendelee nalo.
Tumsikie atasemaje. Anataka milioni 50. Ya achie mtoto.
Ndio somo la kibaoni.
Ila anasema tu kwa sababu nafikiri anawapa vigezo na masharti vigumu.
Yule ana wakati mgumu yule baba ajui afanyeje. Mimi namuelewa lakini.
Ehe. Basi angekubaliana nao tu.
Kule kwake pia anasemaje yule baba kule? Yaani mimi sielewi.
Alafu unajua ana mke na mtoto amempokea, anajua mtoto wa mume.
Wait. Asante. Yule baba ana watoto wengine pia kwa mke kwa?
Katika zile picha picha anaonekana sijui wale wengine ni watoto wake, sijui.
Hatujui. Basi sawa. Sisi tuwatakie heri ya mwaka mpya.